Na lengo la kusali tu, sio kueneza mambo ya chama. Hapa ni Mungu aabudiwe bila kubagua watu wa vyama mbalimbali. Chadema pale, ACT pale, CCM pale, Chauma pale, ADC pale, asiye na chama na yeye pale. Ili mradi ukija humu ndani, tukisema kusimama kuabudu usimame. Sema inua mikono juu uinue. Tukisema piga magoti upige magoti. Tukisema sema haleluya unasemaje? Na kwa sababu hiyo semina inaendelea. Natoa mwaliko tena, si kwa watu wa vyama vya siasa peke yake, ni kwa watu wa dini zote. Karibuni mahali hapa kwenye semina ya ABC Global. Sasa ni wakati mhubiri wa kimataifa kabisa. Ni mtu ambaye Mungu anamtumia sana. Na leo utashuhudia miujiza ya kupita kawaida. Mungu anatenda kupitia mikono yake. Mimi namfahamu miaka mingi sana, na ni mtu ambaye amefundishwa na akafundishika na viongozi pia walioiva vizuri wa ABC. Kama uko tayari kumpokea mhubiri huyu ambaye Mungu amempaka mafuta jioni ya leo, tena mafuta bado mabichi kabisa, shika kitu mkononi mwako, shika kitambaa, shika kitabu, shika chochote, tumshangilie Bwana wakamleta Askofu George Mbilinyi.
Haleluya. Nimepitia Biblia, sijaona Mungu akijitambulisha ni Mungu Bwana wa walokole. Sijaona akisema ni Mungu Bwana wa Wakristo. Ila kila mahali anasema yeye ni Mungu Bwana wa majeshi. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga hayo majeshi yanaua na leo. Hawapo, hawapo. Wame. Haleluya. Kama una jirani yako mshike mkono. Mwambie hello. Karibu nyumbani mwa Bwana. Unaweza kujiuliza, hey, kwenye ukumbi huu ndio kwa Bwana? Unashangaa ukumbi wakati Mungu aliongea na Musa polini. Mwambie Mungu wetu ni wa mahala pote. Mwambie barabarani anashuka, bondeni anashuka, kwenye ukumbi anashuka, kwenye nyumba yako anashuka, kwenye SGR anashuka, pale Oysterbay polisi anashuka, hata Ikulu anashuka, hata bungeni anashuka. Can you fire? Inua mikono yako juu. Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, umetupa wakati huu na wewe uko pamoja na sisi, ndio ahadi yako. Tunakushukuru kwa sababu unataka kuzungumza na sisi watoto wako, na wanao tuko tayari kusikia kutoka kwako. Ninaomba ile damu yako yenye nguvu itustahilishe kusogea mbele yako. Na asante kwa sababu wema wako ni mkuu katikati yetu. Na leo nataka uponye, ufungue, usaidie na urudishe. Na hiyo kazi utaifanya wewe mwenyewe ukitumia yule uliyomkusudia. Asante kwa sababu tumekualika na umekuja. Tunakushukuru kwa sababu Roho wako Mtakatifu tayari yuko hapa.
Na sisi tunampigia makofi Roho Mtakatifu, tukitambua uwepo wake na tukitambua yuko hapa. Katika jina la Yesu sema amina. Unaweza ukachukua nafasi yako ukae sasa. Haleluya. Mwambie jirani yako anazuka katika nchi. Kule mbinguni hawajakusikia. Mwambie anazuka katika nchi. Bado hujasema, mwambie anazuka katika nchi. Wale walio nje kule sema anazuka katika nchi. Ni wale wa nje bwana, wale wa nje sema anazuka katika nchi. Wow, tuwapigie makofi. Tuanze na Zaburi. Zaburi sura ya 82 mstari ule wa 6 mpaka wa 8. Nataka nisome na tusome kwa pamoja. Zaburi sura ya 82 mstari wa 6 mpaka wa 8. Kasema Daudi au nani? Kasema nani hapa? Hapa ni Mungu mwenyewe, kaamua aseme mwenyewe. Mungu anapoamua aseme mwenyewe, manake jambo hilo lina msukumo mkubwa sana. Anasemaje? Mimi nimesema, ndinyi miungu. Jamani, hao miungu hapa wapo hawapo? Hapa wapo hawapo? Aliyowatambulisha ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Hajamwambia Daudi aseme hapa, anasema Daudi hapo acha niongee mwenyewe. Anasema mimi nimesema, ninyi hapa ndinyi miungu. Alafu amesema, ametulia kwanza aone hilo mnalipokeaje. Alafu anasema na wana wa aliye juu. Nani hapa ni mwana wa aliye juu? Yaani wewe baba yako yuko wapi? Juu. Na Biblia inasema aliye juu ni juu zaidi ya yote. Haleluya. Anasema nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaangua kama mmoja wao. E Mungu, hapa sasa ni Daudi, usimame uihukumu nchi. Daudi anamwambia Bwana, si mimi ni miungu? Mimi ni Mungu mdogo mdogo. Sasa Mungu anamwambia Mungu Baba kwamba sasa ihukumu nchi, simama uihukumu nchi. Maana wewe utawalithi mataifa yote. Anamwambiaje? Simama uihukumu nchi. Je, hapa amesema nchi gani? Na kuuliza ametaja nchi gani? Maana yake andiko hili liliwekwa kwa sababu ya wakati unaofaa. Anaweza ukalitumia Kenya, wanaweza ukalitumia Uingereza, Afrika Kusini, wanaweza kutumia popote, na Tanzania tunalitumia leo. Sasa wanaweza kusema, hey, mnataka Mungu aihukumu nchi? Mungu hukumu yake ni ya kweli na ni ya haki. Kwa hiyo usipokuwa una tatizo, huna mashaka na hili neno. Ila kama una tatizo, mimi siingilii. Neno la Bwana ni upanga na lenyewe litapita. Linaanza juu mpaka chini, hakuna litakale msaza, na kila kitu kitaenda kama alivyokusudia. Kama unaelewa sema haleluya. Majeshi, majeshi. Hii salamu nilisikia mahala naipenda sana. Majeshi, majeshi. Salamu ni nzuri. Nimegundua sio tu salamu, haya ni maombi pia. Kwa hiyo anasema ninyi ni miungu na wana wa aliye juu. Maana yake huo ndio utambulisho wangu na utambulisho wako leo. Ujue sasa hivi siongei na walokole, siongei na Wakristo, siongei na dada fulani au kaka fulani. Nataka niongee na miungu na wana wa aliye juu. Kama ndio wewe uko hapa, baba yako aketie mara pa juu amenituma leo, ana jambo anataka kusema na wewe, amenielekeza kwako, ameniagiza kwako. Nina ujumbe kwa ajili yako, biashara yako, taifa lako, amani yako, kesho yako, maisha yako, na wewe ujumbe utapita. Na yeyote yule aliyeweka kigingi mbele yako lazima ataachia, sio baadaye sana, no, ni sasa anaanza kuachia. Hii sio habari ya kesho wala kesho kutwa, hii sio habari ya wiki ijayo, ni habari ya leo kwa jina la Yesu. Sema amina. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka uvae huo utambulisho, halafu ujue sasa hiki ni kikao cha Mungu na miungu.
Unaelewa sasa eh? Sisi ndio wana wa aliye juu. Umenisikia vizuri eh? Sisi ndio wana wa aliye juu. Mtu yeyote anayekuwa na vita nyingi, tafasiri rahisi ya kiroho, anaogopwa. Narudia tena, mtu asiye na chochote hawezi kutisha, hivyo haogopeshi, hana shida na mtu yeyote. Lakini ukiona mtu yeyote anapitia hiki mara hiki mara hiki, huyo mtu hana haja ya kujilaumu, bali ajue yeye anatisha, na wewe unatisha kama nini, na ndio maana unaogopa. Wanakuogopa kwa sababu wewe ni mwana wa aliye juu, na wewe una asili ya uungu ndani yako, na kila unachofanya tayari kina matokeo mbele ya Baba yako. Sema haleluya. Sasa naomba nivute hapa kwenye Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 28. Naomba twende hapo. Samueli wa kwanza sura ya 28. Mstari wa 9 imeandikwa. Hii ni habari ya Sauli alipomlingana Bwana, Bwana akauchuna. Baadaye akaona aende kwa waganga. Sasa mstari wa 9. Yule mwanamke ambaye ni mwanga akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi? Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Huyu ni mganga analalamika kwa mteja ambaye hajamjua. Yaani ana mteja ila mteja amejificha, utambulisho wake ameuficha. Kwa hiyo mganga anasema kuna mfalme wa nchi. Mfalme, hili neno mfalme ndio rais kwa leo, ndio wanaitwa wafalme. Sasa anasema mfalme aliwaua hao wachawi na watambuzi, na wewe unakuja hapa, mimi mwenyewe nilijificha, wewe unataka kuniua? Tumsikie sasa mfalme, rais wa ile nchi anajibuje. Naye Sauli akamwambia, akamwapia kwa Bwana. Umeona walivyo washirikina hawa? Mfalme anamwapia mchawi kwa Bwana. Anamwapiaje? Akasema, aishivyo Bwana haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Kumbe wachawi na waharibifu wanalindwa. Umenisikia vizuri eh? Wanalindwa. Soma Biblia hapa, wanalindwa. Huyu ni mfalme anamwambia mwanga, hakuna kitakachokupata, nimekuapia mimi. Ehe. Tuone sasa mstari wa 11. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Huyu jamaa aliyejificha anamwambia Bwana, mimi namtaka Samueli. Lakini mpaka wakati huo huyu mchawi hajui huyu aliye naye ni nani, hajui kwamba ndiye Sauli au ndiye mfalme. Mstari wa 12. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu. Unanielewa eh? Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Kuna jambo hapa nataka ulione. Unajua neno la Mungu linaongozwa kwa ufunuo. Huyu mwanga yuko Sauli, ila hajamjua wala hajamtambua. Unanielewa eh? Lakini huyu mchawi alipompandisha Samueli akapiga kelele. Unajiuliza anapiga kelele ya nini hiyo kwa sauti kuu, wakati alimuuliza Sauli nikupandishie nani, na Sauli alimwambia Samueli? Kwa nini sasa umempandisha uliyeambiwa alafu unapiga kelele kwa sauti kuu?